Sheria ya sukari ya mwaka 2001 namba 6 ya mwaka 2001 ilipofika mwaka 2020 tuliifanyia marekebisho. Zamani ilikuwa watu wanaagiza tu sukari, kila mtu mfanyabiashara anateuliwa na bodi ya sukari anaagiza sukari, lakini tuliyaona madhara yake, tukaamua waagize sukari wenye viwanda tu. Ilipofika mwaka 2020 tukarekebisha sheria ya sukari ili tuweze kuwaruhusu wenye viwanda pekee ndio wao wanaagiza sukari nje ya nchi, lakini pia sukari inayoagizwa iwe ni ile tu ambayo kweli tuna upungufu nao na sio vinginevyo, kupelekea kuongezeka kwa uzalishaji wa sukari na kupungua kwa kiasi kikubwa cha nakisi ya sukari. Kwa hiyo jitihada hizo tulizozichukua za serikali, zamani gap sugar ilikuwa ni tani kabla ya mwaka 2017. Kabla ya mwaka 2017 gap sugar katika nchi hii ilikuwa ni tani 144,000 au 144,000. Hadi gap sugar yetu tukafanya jitihada kutoka mwaka 2017 hadi tani 30,000 tu mwaka 2023, na inatarajiwa kuondoka kabisa nakisi ya sukari kufikia mwaka 2025. Kwa hiyo kutoka tulivyochukua zile jitihada mwaka 2017 chini ya serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tukachukua tukakataa watu kuagiza holela sukari nje ya nchi, tukakataa tukawaruhusu tu wenye viwanda pekee kuingiza sukari nchini. Uzalishaji wetu wa sukari na gap sugar ilipungua mpaka tani 30,000 kutoka tani 144,000 mpaka tani 30,000 tu. Na maana hiyo tumefikia uzalishaji wetu wa kujitosheleza, tumefikia 94%. Bado ni 6% tu iliyobaki kumaliza kabisa gap sugar. Nimeambatisha ushahidi wote unaotakiwa kwenye eneo hili. Hatua zilizochukua na waziri wa kilimo tangu ateuliwe zinalenga kuua tasnia ya sukari, na hatua nyingine anazochukua ni kinyume cha sheria, kinyume cha mipango ya taifa ya maendeleo na ilani ya Chama cha Mapinduzi, na kwamba inaleta hofu ya uwekezaji unaoendelea na uzalishaji wa sukari wa wakulima wa miwa nchini. Hatua hizo ni kama ifuatavyo. Wizara ya Kilimo imetoa vibali vya kuagiza sukari nje ya nchi tani 410,000 ambazo tani 50 wamepewa wenye viwanda na uzalishaji wa sukari nchini na tani 360 wamepewa wafanyabiashara wasio na viwanda vya sukari nchini. Wakati nakisi ya gap sugar iliyopendekezwa na timu ya kiufundi na bodi ya sukari TASI na kupitishwa na bodi ya sukari SBT ya mwaka 2024, mwaka 2023 na mwaka 2023 2024 ni tani 100,000 tu kwa ajili ya mwezi Januari hadi Juni 2024. Hii ziada ya sukari ya tani 310 ambayo waziri ametoa kibali imeagizwa kwa ajili ya nini na inapelekwa wapi? Mheshimiwa Waziri wa Kilimo aliongozwa na nini hadi kuruhusu vibali vinavyozidi viwango vya mahitaji kutolewa? Maamuzi haya yanaleta mashaka makubwa juu ya kukosekana kwa uzalendo, uadilifu na uhalali wa uzalishaji wa sukari uhalali wa uagizaji wa sukari nje ya nchi. Hata hivyo, uzalishaji wa sukari wa ndani mwaka 2023 2024 ulifikia tani 394,829 kama nilivyosema hapo awali. Kwa hiyo tulikuwa na upungufu kikawaida katika mwaka huo, tulikuwa na upungufu wa 95,171 95,171 peke yake. Lakini katika mahitaji yetu ya tani 490,000 kwa mwaka, yani 490,000 kwa mwaka. Hivyo hakuna sababu za msingi za wizara na bodi ya sukari kutoa vibali vya ziada vya kuagiza tani 410,000 wakati gap sugar ulio nayo ni 95,171 na ndio imedhibitika hivyo. Sasa uliagiza tani 410,000 kwa ajili ya kufanya nini? Nimeweka viambatisho vyote vinavyotakiwa katika eneo hilo ili kuthibitisha ukweli huu ninaouongea. Maamuzi haya ya waziri wa kilimo ni kinyume cha sheria ya sukari namba 6 ya mwaka 2001 na marekebisho yake ya mwaka 2020 yaliyofanyia marekebisho ya kifungu cha 14 cha sheria ya sukari na kanuni zake ambazo zinataka sukari inayoagizwa kutoka nje ya nchi iwe ni ile yenye nakisi tu, yani gap sugar tu na si vinginevyo. Kiambatisho nimeweka. Kiasi hicho kiwe kimethibitishwa na kamati ya ushauri ya kiufundi TAC na bodi ya sukari yani SBT baada ya kupitia mahitaji na uzalishaji wa sukari nchini. Namba mbili, Wizara ya Kilimo na Bodi ya Sukari walitoa vibali vya kuagiza sukari nje ya nchi tani 360,000 kwa wafanyabiashara wasio na viwanda nchini, jambo ambalo ni kinyume na kifungu cha 14 cha sheria ya sukari namba 6 ya mwaka 2001 na marekebisho yake ya mwaka 2020. Waziri wa Kilimo na Bodi ya Sukari hawana mamlaka ya kutoa vibali nje na utaratibu uliowekwa kisheria.
Namba tatu, bodi ya sukari ilisajili makampuni na kuingiza sukari ambayo hayakuwa na sifa kisheria, na makampuni hayo hayakuwa na rekodi yoyote ya kujihusisha na biashara ya sukari, na pia uwezo wao wa kifedha ni wa kutiliwa mashaka, jambo ambalo ni kinyume cha sheria ya sukari nchini. Baadhi ya makampuni machache yaliyopewa kibali cha kuagiza sukari nchini ambayo hayana viwanda vya kuzalisha sukari nchini ni kama ifuatavyo. Kampuni la kwanza ni Itel East Africa Limited ambaye bodi ya sukari ilimwandikia barua yenye kumbu namba reference number SBT stroke DGO stroke 09 stroke volume 2 stroke 2-10 ya tarehe 2 Januari 2024 aliyoisaini Lusomio Buzigo kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa bodi ya sukari, ikitaarifu kampuni hiyo kuwa serikali imeridhia kuingiza tani 50,000 za sukari. Kampuni moja tani 50,000 za sukari. Kiambatisho nimeweka na vibali walivyovitoa na barua hiyo nimeweka. Lakini tarehe 9 Januari 2024 na tarehe 30 Januari 24 kampuni la Itel lilipewa vibali vya kuingiza tani 60,000 za sukari zaidi ya kiwango kilichokuwa kimeidhinishwa kwenye barua waliokuwa wamepewa. Kwa hiyo barua wamepewa ya tani 50,000, ya tani 50,000, lakini vibali wakaja kupewa vya tani 60,000. Risiti zote ya vibali vyote vilivyotolewa na bodi ya sukari nimeatachi kwa Mheshimiwa Spika kuthibitisha maelezo yangu. Pia alivyosema, pia vibali vilivyopewa Itel ni zaidi ya viwanda vyote vitano viwanda vyote vitano tulivyonavyo nchini, ambavyo kama nilivyosema awali viwanda vyetu vilipewa tani 50,000 tu, tani 50,000 viwanda vyote vitano, na kila kiwanda kilipewa tani 10,000, lakini huyu Itel amepewa tani 60,000 yeye mmoja. Baada ya kufanya upekuzi wa BRELA tarehe 10 Juni 2024, ibidi niende BRELA kulitafuta nani analimiliki, lina nguvu gani, na kuona yafuatayo. Kampuni ya Itel East Africa Limited imesajiliwa tarehe 15 Februari 2013 yenye ofisi zake Ilala, Dar es Salaam, kwa ajili ya kufanya biashara ya kuuza rejareja simu, kompyuta, tehama na vifaa vingine vya mawasiliano, na sio biashara ya sukari. Kwa hiyo ni kampuni la kuuza simu, imepewa biashara ya sukari. Waziri wa Kilimo na Bodi ya Sukari wameipa kampuni ya Itel kuagiza sukari wakati ni kampuni ya kuuza simu, na kampuni hiyo haina uwezo wala ujuzi wala weledi wa masuala ya sukari. Hivyo inaweza kupelekea kuingiza sukari isiyo na ubora, kufanya udanganyifu, kukwepa kodi na kuliingiza taifa katika migogoro ya kibiashara kimataifa. Jambo la pili nililolibaini kwenye upekuzi huo, kampuni ya Itel East African Limited ina asilimia 49 ya share zake zinamilikiwa na raia wa India. Viwanda vya ndani vilivyopo vinavyolipa kodi vinatoa ajira kwa wakulima, ni soko la wakulima wetu kuuza miwa, kutoa ajira kwa Watanzania wengi, wameachwa na kupewa kipaumbele kampuni hilo. Lakini namba tatu, katika upekuzi wa Itel East African Limited ilionekana kampuni hili lina hisa zenye thamani ya shilingi milioni 50. Kampuni hii ina mtaji mdogo na sijaona ushahidi wa kuongeza mtaji, hivyo haiwezekani kupewa kazi ya zaidi ya shilingi bilioni 160. Kuziagiza tani 60,000 za sukari lazima uwe na shilingi bilioni 160. Lakini kampuni imesajiliwa ikiwa na mtaji wa shilingi milioni 50, inawezaje kufanya biashara ya bilioni 160? Lakini pia niliangalia financial statements zao za mwaka 2020, 2020, 21, 20, mwaka 2020, mwaka 2021, mwaka 2022, mwaka 2023. Inaonyesha kampuni inafanya biashara ndogo ndogo tu na haina uwezo mkubwa wa kifedha. Kwa hiyo kitendo cha kupewa kibali cha kuagiza sukari kwa mara moja zenye thamani ya shilingi bilioni 160 kupitia kampuni hii inaweza ikawa ni utakatishaji wa fedha haramu na kufanya udanganyifu na kukwepa kodi. Kampuni ya Itel East African Limited ilihuisha taarifa zake tarehe 19 Februari 2024, siku chache tu baada ya kupewa kibali cha kuingiza sukari nje ya nchi kati ya tarehe 9 na tarehe 30 Januari 2024. Pengine ilikuwa ni kutafuta sifa za ziada. Yaani baada ya kupewa vibali hivi ndio wakaenda BRELA kwenda kuhuisha taarifa zao. Barua ya bodi ya sukari yenye kumbu namba reference SBT stroke DGO 09 volume 11 stroke 2 hadi 10. Sasa bodi ya sukari waliipata wapi? Hakuna barua yoyote inayoonyesha waliomba wala chochote, isipokuwa kuna barua inayosema kwamba kampuni hilo wameliteua.
Haya ni matumizi mabaya ya madaraka na inaweza ni kula njama kuibia serikali. That is an organized crime. Hata hivyo, zipo taarifa kuwa kampuni ya Italy East Africa Limited inatumia kampuni la Mohammed Enterprise Tanzania Limited kwa mgongo wa nyuma kuagiza sukari nje ya nchi kwa niaba yake. Kampuni ya Mohammed Enterprise Limited, rejea nyaraka za kuondoa mzigo bandarini za TRA, nimeambatisha kumuonyesha Mheshimiwa Spika. Pia zipo taarifa za uhakika kuwa baada ya mzigo kutolewa bandarini unapelekwa kwenye ICD za Mohammed Enterprise, na zikitoka ICD sukari inapelekwa kwenye magodown ya Mohammed Enterprise na baadaye kuuzwa kwa rejareja na jumla jumla. Rejea risiti ya TRA ya EFD namba 32 ya tarehe 22 Februari 2024 na risiti yenye verification code namba hizo hapo nimezitaja ya tarehe 23 Februari 2024 ambayo ilitolewa na kampuni ya Mohammed Enterprise, na risiti zote hizo nimeziatachi. Mohammed Enterprise haonekani mahala popote yeye akiagiza sukari, lakini sukari ya Italy ikifika tu pale bandarini anachukua yeye na anapeleka kwenye magodauni yake. Mahusiano ya kibiashara baina ya kampuni ya Mohammed Enterprise Limited na Italy East Africa hayako wazi na yanaweza yakawa ni kichaka au mkakati wa kutakatisha fedha haramu au kukwepa kodi za serikali. Kampuni jingine ni kampuni la J Square Investment Group Company Limited ambaye amepewa kibali cha kuagiza sukari tani 2500 cha tarehe 22 Juni 2023. Na kibali hiki kilitolewa wakati wa uzalishaji wa kiwanda cha ndani kilikuwa kimeshaanza. Kiambatisho pale nimeweka. Baada ya kufanya upekuzi wa BRELA, kiambatisho namba 20 tarehe 10 Juni 2024 yalibainika mambo yafuatayo. Kampuni ya J Square Investment Group Company Limited ilisajiliwa tarehe 28 Oktoba 2010 yenye ofisi zake Ilala, Dar es Salaam. Inajishughulisha na biashara za stationery na huduma za upishi wa vyakula, yani event catering na usafi wa mazingira, sio biashara ya kuagiza sukari. Pili, kampuni ya J Square Investment Group Company Limited ina hisa za kawaida tu, ina hisa 1000 na zina thamani ya shilingi milioni 1. Kwa mapungufu haya isingetegemewa bodi ya sukari itoe kibali kwa kampuni hiyo ambayo swala la kuagiza sukari sio sehemu ya biashara yake. Wao wanafanya biashara ya stationery. Unawapaje biashara ya kuagiza sukari? Wana mtaji wa milioni 1, unawapaje biashara, unawapaje kazi ya kwenda kuagiza biashara, kazi ya bilioni 6.6 akiwa na mtaji wa milioni 1, anapataje hiyo kazi? Maamuzi haya ni matumizi mabaya ya madaraka na inaweza ikawa ni utakatishaji wa fedha haramu. Namba tatu ni kampuni ya Yesel Provision Store. Kampuni hii imepewa kibali nimekitaja namba, nimekiatachi kwa Mheshimiwa Spika, cha tarehe 2 Februari 2024 cha kuagiza sukari nchini tani 10,000. Wao wamepewa tani 10,000 na kibali kimetolewa kwa maelekezo ya Waziri wa Kilimo na si kwa sababu nchi na upungufu wa sukari. Barua inaeleza kwamba wakati wanampa huyu kampuni ya Yesel Provision Store, imeandika barua ya bodi ya sukari akimwandikia kamishna wa TRA akimwambia kwamba serikali, kwa maelekezo ya serikali, kwa maana kwa maelekezo ya waziri, limeteuliwa hilo kampuni liweze kuagiza sukari tani 10,000. Kwa hiyo kibali nimekiweka na kibali nimekiweka na barua ya bodi ya sukari kwenda kwa kamishna wa TRA akilitambulisha hili kampuni nimeiweka kama ushahidi kwa Mheshimiwa Spika. Baada ya kufanya upekuzi niliona yafuatayo. Kwanza, kampuni hii imesajiliwa katika mamlaka zote mbili, imesajiliwa na mamlaka ya Zanzibar ambayo inaitwa ZBPRA na BRELA, na kiambatisho nimekiweka. Kwa hiyo imesajiliwa Zanzibar, lakini imesajiliwa na huku kufanya biashara. Kampuni hii imesajiliwa ni wakala wa usajili wa biashara na wakala wa usajili wa biashara na mali kule Zanzibar tarehe 5 Januari 2016 na baadaye ilisajiliwa na BRELA tarehe 4 Januari 2024. Maanake ni wakati huo anataka kupewa hiyo kazi, akasajiliwa pia na upande huku wa BRELA na kufungua ofisi mtaa wa Nyasubi kule Kahama, Shinyanga. Baada ya kufanya upekuzi na baada ya kupata usajili BRELA tarehe 4 Januari 2024, kampuni hili tarehe 29 Aprili 2024 likapewa kibali cha kuagiza tani 10,000 za sukari. Sasa tani 10,000 za sukari ukiweka hapa kwa dola, ukiweka kwa dola hapa kwa dola 1,000 Manake ni dola unahitaji ili uagize dola ili uagize tani 10,000 unahitaji dola milioni 10. Sasa unaweza ukaona ni bilioni ngapi kuagiza hizo sukari. Kampuni ya Zenji General Merchandise Company Limited. Kampuni hii ilipewa kibali cha serial number nimekitaja na nimekiattach. Imepewa kibali cha kuagiza tani 60,000 sawa na ile ingine ile ya Itel. Tarehe 30 Aprili mwaka 2024, kiambatisho nimemuonyesha Mheshimiwa Spika ya kibali hicho kilichotolewa na Bodi ya Sukari. Baada ya kufanya upekuzi wa BRELA, kiambatisho namba 25 tarehe 10 Juni 2024 nilibaini yafuatayo. Moja, kampuni haijawasilisha financial statement tangu mwaka 2010. Kampuni hii haijawasilisha BRELA financial statement tangu mwaka 2016 hadi mwaka 2023, miaka 8 sasa. Kiufupi, kampuni hili haliko hai na kwa vyovyote vile lilikuwa halina sifa ya kupewa biashara au kufanya biashara na serikali. Kampuni hii imesajiliwa Zanzibar, lakini haijahuisha taarifa zake katika mfumo wa online registration, yani ORS hapa BRELA, kwa BRELA. La tatu, kampuni hii imepewa vibali zaidi ya viwanda vyote vitano kama nilivyosema awali. Zaidi ya viwanda vyote vitano. Viwanda vitano tani 50,000 na kila kiwanda tani 10,000 10,000. Wao wamepewa tani 60,000 ambayo thamani yake ni kama bilioni 160. Kampuni lingine ni hili la Mohamed. Hili la Mohamed ni kampuni ambalo tunalizungumza hapa. Upekuzi uliofanywa na BRELA tarehe 11 Juni 2024. Kampuni hii ina hisa zilizotolewa hadi sasa ni 300,000 tu. Lakini hisa milioni 2 kati ya hisa milioni 2.5 sawa na 12% tu. Ingawa taarifa za fedha, yani financial statements za mwaka 2018 hadi mwaka 2023 zinaonyesha kuwa kampuni hii ina mtaji mkubwa na inaweza kutosha kuendesha biashara. Huu nimeona kumchunguza kwa sababu inaonekana sukari yote inayoingizwa na kampuni ya Itel inapokelewa na yeye na kuuzwa na yeye, na mahusiano yake na Itel hatujayafahamu sawa sawa. Namba 4, kusamehe kodi ya import. Hayo makampuni matano ndiyo ambayo niliyoweza kuyaona ambayo yamepewa kwanza yakiwa hayana sifa ya kuagiza sukari kama mlivyoona kwamba kampuni jingine inafanya biashara ya stationery linapewa kazi ya kuagiza sukari. Kampuni nyingine inafanya kazi ya upishi wa chakula linapewa kazi ya kuagiza sukari. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba bodi ya sukari na waziri wa kilimo walikuwa na makampuni yao mfukoni, kwa sababu hakuna maelezo mengine zaidi ya kusema kwamba haya makampuni ni makampuni ya kwao mfukoni ambao waliyawezesha kuingiza sukari hapa nchini. Sasa niende kwenye kipengele kingine cha kusamehe kodi, import duty 35% na VAT 18% kwa sukari inayoingizwa kutoka nje ya nchi tani 410,000, wakati viwanda vya ndani vinavyozalisha havina msamaha huo wa kodi na kupelekea kuzorota au kufungwa kabisa viwanda vya ndani kutokana na kutokuwepo kwa ushindani wa haki na usawa. Pia msamaha wa VAT unaharibu utaratibu wa ulipaji wa kodi na kuvifanya viwanda vya ndani kulipa kodi zaidi. Kusamehe 53% kama nilivyosema, import duty ni asilimia 35 na VAT asilimia 18. Kwa hiyo ukijumlisha ni asilimia 53 ya kodi imesamehewa kwa tani zote 410,000 za sukari zinazoagizwa kutoka nje ya nchi. Serikali inapoteza mapato wastani wa dola za Marekani milioni 217.3 sawa na shilingi bilioni 580. Katika muamala huu serikali itapoteza bilioni 580. Na hivyo kwa msamaha huu ambao umetolewa kati ya waziri wa fedha na waziri wa kilimo, serikali inakosa mapato ya shilingi bilioni 580. Kwa vibali vya tani 410 vilivyotolewa, wafanyabiashara watapata faida kubwa, yani super abnormal profit ya jumla ya shilingi bilioni 465. Mfano, sukari iliyonunuliwa na kuingizwa nchini, wengine walinunua kwa dola 575 tu kwa tani, wengine walinunua na kuuza kwa dola 1000. Kwa hiyo kila tani moja anapoingiza hapa anapata faida ya US dola 425 kwa kila tani moja ya sukari. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba msamaha wa kodi unatolewa, Watanzania wakose mapato ya bilioni 580 ili kuwa favor tu hao wafanya biashara wafanye biashara na wapate hizo faida za kutupa.